Dalili ya kwanza ni kutoka na damu nyingi ukeni mara baada au kabla ya siku zako za hedhi. Namaanisha kwamba inawezekana wewe unasema nishamaliza hedhi, lakini unajikuta ghafla damu unaziona, unashangaa damu imetoka wapi? Kumbe inatoka kwenye yale madonda ambayo yapo huko. Au unaweza kusema nishamaliza kubleed, mbona hii damu inatoka wapi? Inawezekana inatoka huko kwenye vidonda hivyo ambavyo tunavisemea. Maana kumbuka saratani donda ndugu lisilopona. Sasa pengine yale madonda unayo ndio yanakuja yanatema hizo damu huko. Kwa hiyo wahi kituo cha afya kufanyia uchunguzi. Dalili nyingine mojawapo ni kutoka maji ukeni, yani maji yenye harufu kali. Kwa sababu maji yale pia tunarudi pale pale kwamba yanatoka kwenye vidonda hivyo. Yaani anatema hiyo maji ambayo yenye harufu kali. Unatakiwa wewe uwahi kwenye kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Dalili nyingine mojawapo ni kupata maumivu makali chini ya kitovu. Kingine pia ni maumivu makali unapokutana na mwenza wako. Kumbuka pengine una vile vidonda na kufanya wewe sasa ukikutana na mwenza wako kadiri anavyoingiza vile, wewe unapata maumivu, anakuwa anavichokonoa vile vidonda kule, ndio maumivu haya unayopata. Na vile, na wakati mwingine pia nimalizie pia dalili nyingine, unapomaliza kufanya sex pia utakuta damu zinatoka. Utashangaa damu zinatoka wapi? Tarudi pale pale, kwa sababu saratani ni donda ndugu. Donda lile limekaa kule, anazidi kujichokonoa na mwisho wa siku unapata maumivu makali na damu zinatoka. Kingine pia maumivu makali ya kiuno. Unajikuta wewe kiuno kinakuuma, kumbe maumivu haya yanatoka kwenye vidonda. Pia najikuta wewe unapata maumivu makali sana ya kiuno kwa sababu vidonda vimetapakaa kule, raha huna, kiuno kinakuuma.